Zipo, wito wangu ni kwamba chochote ambacho kitatokea kilichokuwa hakina ushahidi, tunawaomba jamii aidha waende vituo vya afya au watafute wataalamu wetu wawaambie kuna tatizo gani, ili wataalamu sasa wafuatilie hizo tetesi, na hizo ni kazi zetu Wizara ya Afya kuzifuatilia tetesi. Sasa tuna mvua zinazoendelea za masika, ambazo mvua hizi tunasema ni neema zinapokuja, lakini zinapoondoka zinakuwa na maudhi madogo madogo. Moja kati ya maudhi madogo madogo tunaweza tukapata maradhi ya milipuko, lakini mpaka sasa kwa upande wa kisiwa chetu cha Pemba bado tunaendelea tukiwa tuna maradhi ya kawaida ambayo si milipuko, na tuondoe zile tetesi zilizoko kwenye jamii kwamba sijui kuna maradhi ya milipuko, watu wamefariki, watu wamewekwa kwenye maeneo maalum. Hapana. Sasa hivi tulicho nacho ni maradhi kama maradhi mengine, lakini tunaendelea kuhamasisha jamii juu ya kujikinga na kujilinda na maradhi ya milipuko, ikiwemo maradhi ya matumbo ya kuharisha, yaani uharo mkali. Hayo ndio yaliyopo na yanatibiwa maeneo yoyote, na tumeishajiisha jamii wachukue zile tahadhari ambazo wataalamu wetu wa afya wanaendelea kuzitoa kwenye jamii, ikiwemo vituo vya afya. Kwenye jamii kuna wahudumu wetu wa afya wa kujitolea ngazi ya jamii, lakini kuna hatua mbalimbali ambazo tunazichukua kwenye kuelimisha jamii juu ya maradhi mbalimbali ya milipuko, ikiwemo matumbo ya kuharisha, matumbo ya kuharisha damu, maradhi ya macho na maradhi mengine yasiyo ya kuambukiza. Sasa kuna juhudi mbalimbali ambazo tunazifanya ili kusudi wananchi waondokane na tuseme tetesi ambazo hazipo kwenye jamii. Ya kinga na kitengo chetu cha elimu ya afya tunaihamasisha jamii kusafisha mazingira, wafanya biashara kupewa elimu, kuuza biashara ambazo ziko katika kiwango kile kilichokubalika. Lakini pia tunapita maskuli, tunapita kwenye boarding school, tunapita kwenye masoko, tunapita kwa wafanya biashara. Wote hawa tunaendelea kuhamasisha juu ya kujikinga na maradhi ya milipuko. Na jingine tunalolifanya kwa sasa Wizara ya Afya ni kuzungumza na viongozi wa dini zote tunazungumza nao ili kusudi na wao wachukue yale ambayo tunawaelekeza wakayapeleke kwa waumini wao kwenye nyumba za ibada ikiwemo misikitini na makanisani. Haya yote tunayafanya kwa pamoja na tunashirikiana na sekta mbalimbali ama wadau mbalimbali, jamii, asasi za kiraia na asasi za serikali na watu wengine wote ambao wanaitakia mema Zanzibar pamoja na kisiwa chetu cha Unguja na Pemba. Sasa hayo yote tumeyafanya na hali yakiwemo kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kula vyakula vilivyopikwa vikaiva vizuri, lakini vyakula vifunikwe vizuri, vile vile kunywa maji safi na salama, ukizingatia maji yetu mengi tunayokunywa ni safi lakini sio salama. Maji safi na salama yatapatikana kwa kuyatibu, aidha kuyachemsha ama kuyatia vitakasa maji tunavyoita water guard. Sasa yote hayo tukiyafanya na mengine kama kuchimba vyoo na kuvitumia kwa usahihi, kuhifadhi vinyesi vyetu kama vile watoto wanapojisaidia, mzazi nyumbani ama mlezi akafukia zile pampers na kuzidhibiti vizuri. Lakini pia wale ambao hawajajaliwa na vyoo, tunaendelea kuinasihi jamii wachimbe vyoo na kuvitumia kwa usahihi ili kusudi vinyesi vya mwanadamu visizagae ovyo. Lakini mengine tunaihamasisha jamii kusafisha mazingira ili kusudi kuzuia na kudhibiti mazalia mbalimbali ambayo yanaweza yakasababisha maradhi ya milipuko, ikiwemo si matumbo ya kuharisha tu, lakini hata maradhi ya malaria yanazaliwa kwenye maji yaliyotuama, makao machafu. Tunainasihi jamii, na ninyi ni mashahidi kwamba sasa hivi kisiwa chetu cha Pemba, kila mkoa, kila wilaya, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wakuu wa mikoa wana kampeni maalum kushirikiana na Baraza la Mji. Kwanza naendelea kuwanasihi waunge mkono juhudi za serikali. Moja kati ya juhudi za serikali ni yale yote yanayoelekezwa na wataalamu wetu wa afya kuyafanyia kazi, lakini pia zile tahadhari tunazozitoa wazichukue na kila mmoja kwa nafasi yake aitumie ili jamii zote za kisiwa chetu cha Pemba kiepukane na maradhi ya maambukizi. Miongoni mwa tahadhari ambazo anatakiwa achukue mwanajamii, moja ni kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni kila anapotaka kutumia mkono wake.
La pili ni kuyatibu maji ya kunywa yawe safi na salama, kuyachemsha ama kuyatia kitakasa maji, yani water guard. La tatu ni kusafisha mazingira yake na kufukia madimbwi yanayotuama maji, lakini pia mitaro ya maji machafu kuidhibiti. Kwenye jamii pia kuna makaro ambayo yanachuruzisha vinyesi vya wanadamu ovyo, tunainasihi jamii wavihifadhi, lakini pia waliokuwa hawana vyoo wachimbe vyoo na kuvitumia. Haya yote yanaweza yakazuia na kumaliza kabisa haya maradhi ya milipuko ikiwemo hayo matumbo ya kuhara.